Sasa katika ujumbe
The revelation of Jesus Christ
Ufunuo wa Yesu Kristo
from the exposition of the church.
Nyakati saba za kanisa.
Amen. Brother Branham said,
Ndugu Branham anasema,
and he has made us kings and priests unto God
na ametufanya wafalme na makuhani kwa Mungu
now and his Father.
Sasa kwa Baba yake, ili atukuzwe,
To him be glory. To him be glory and dominion forever and ever.
ili kwa yeye tuwe na utukufu milele hata milele.
Amen. Utukufu ni kwake, utukufu na utawala ni wake milele na milele.
Yeye hata milele. Amen.
He has made us.
Ametufanyiza.
Amen. Oh, there is a certain truth that we need to emphasize.
Kuna ukweli fulani ambao tunapaswa kuifahamu
That he has made us.
kwamba alitufanyiza, alituokoa,
He redeemed us. Amen. He has made us.
alitufanyiza.
Salvation is his doing.
Uokovu ni kazi yake,
Salvation is of the Lord.
ni wa Bwana.
All grace,
Rehema zote au neema yote, neema yake yote
all of grace, he redeemed us for a purpose.
alituokoa sisi kwa kusudi.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu, wewe hujakombolewa bure, ni kwa kusudi.
Amen.
Na lazima ujue uko kwa kusudi, unaishi kwa kusudi, unatenda kwa kusudi.
Amen.
Kila ambaye barikiwe. Amen. Amen. He redeemed us for a purpose.
Amen. Ametukomboa kwa kusudi,
He bought us for a purpose.
alitununua kwa kusudi.
We are kings.
Tu wafalme.
Kings is the ruler
Wafalme ni watawala
that has a dominion.
ambao wanao umiliki.
So you have a dominion.
Hivyo unao umiliki,
You dominate over somewhere
unamiliki kitu fulani katika eneo lako.
on your area. You have a dominion.
Wewe ni mmiliki, unaomiliki juu ya dhambi, unaomiliki juu ya mwili wako, unaomiliki juu ya kila pepo, unaomiliki juu ya kila nguvu ya adui.
You have dominion over sin. You have dominion over your flesh. You have dominion over every devil, over every power of the enemy. Hallelujah. You have dominion because he made you king.
Haleluya! Unaomiliki kwa sababu amekufanya kuwa mfalme.
Hallelujah.
Haleluya!
Then he made you priest to offer a spiritual sacrifice.
Ndipo amekufanya kuwa kuhani pia, kutoa dhabihu za rohoni.
Hallelujah.
Haleluya!
Spiritual kings,
Wafalme wa rohoni, wakuhani wa kiroho.
spiritual priests. Amen. We are going to be kings upon the earth
Amen. Twapaswa kuwa wafalme juu ya nchi,
with him when he sits on his throne.
tukiwa tumekaa pamoja naye katika kiti chake cha enzi.
But now we are spiritual kings.
Sasa sisi ni wafalme wa kiroho,
We reign over spiritual kingdom.
tuwatawala katika namna ya kiroho, ufalme wa rohoni.
Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Any condition, you are a king.
Katika kila hali wewe ni mfalme.
In any trial, remember you are a king.
Amen. Katika kila jaribu kumbuka wewe ni mfalme.
Hallelujah. Every area, you are a king.
Katika kila eneo kumbuka wewe ni mfalme.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana, kwa kuwa ametufanya sisi, si sisi wenyewe.
Because he has made us. No, we, not we ourselves. Amen.
Amen.
We are spiritual kings of a spiritual kingdom.
Tu wafalme wa kiroho, kwa ufalme wa kiroho.
It says here,
Inasema mahali hapa
for if by one man,
hivyo, ikiwa kwa mwanaume mmoja,
for if by one man's offense death reigned by one,
basi ikiwa kwa mmoja twafa, basi kwa mmoja twainuka.
much more they which receive abundance of grace
Jinsi zaidi kwa sisi ambao tumepokea neema iliyo nyingi na kuu
and of the gift of righteousness
na kipawa cha wenye haki,
shall reign in life by one,
hatutatawala pamoja kwa huyo mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Jesus Christ. And oh my, Colossians 1:13,
O jamani, Wakolosai 1:13,
who has delivered us from the power of the darkness.
ambaye ametuokoa kutoka katika kila nguvu za giza.
So he delivered us from the power of darkness.
Hivyo ametuokoa kutoka katika Giza na kutugeuza.
He has translated us into the kingdom.
Ametugeuza kuingia katika ufalme,
Kingdom. Kingdom reign Amen.
kutawala ufalme
of his dear son.
wa mwanawe mpendwa.
Right now we reign with Christ,
Saa hii tunamiliki pamoja na Kristo,
having dominion over sin.
tukiwa na umiliki juu ya dhambi.
So, brother, sister, you have dominion over sin, over the world, over the flesh, and the devil, showing forth his praise and glory.
Hivyo ndugu dada, una umiliki juu ya dhambi, juu ya ulimwengu, juu ya mwili na kuna pepo Na hata juu ya shetani mwenyewe tunaomiliki, tukionyesha na kutoa dhabihu zetu kwake,
Amen. Showing forth himself,
akijionyesha mwenyewe
for it is Christ in us,
kwa kuwa ni Kristo ndani mwetu, akitaka,
willing and doing his good pleasure.
akifanya mapenzi yake mwenyewe.
So it has to be Christ in you.
Hivyo yapasa iwe ni Kristo, mapenzi yake mwenyewe.
Willing. If you do anything, let it be God's will.
Kama anafanya lolote, lazima kwanza iwe ni mapenzi yake Mungu,
Hallelujah. Let it be God's pleasure.
lazima iwe ni mapenzi yake Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
That's why Pastor told us,
Ndivyo maana mchungaji alituambia, kama ukifanya kazi yoyote, hakikisha tu ni mapenzi ya Mungu.
if you do any job, let it be God's will. Ask God, is this your will?
Muulize Mungu, je, Bwana, ni mapenzi yako kufanya hili na lile?
Is this your will? To do this and this? Is that your will?
Je, ni mapenzi yako?
So it has to be His will. Amen.
Hivyo kwa maana yapasa iwe mara zote ni mapenzi yake.
Yes, sir.
Naam Bwana, utukufu kwa Bwana Yesu.
Glory to Jesus. It is His willing.
Inapasa iwe ni mapenzi yake.
Amen. Doing His good pleasure.
Amen. Kufanya mapenzi yake mema.
Amen. Oh my.
Oh jamani.
Je, usingependa kufanya mapenzi yake yaliyo mema?
Amen.
Ndugu dada, usingependa kuishi ukitenda mapenzi yake mema? Huwezi kufanya hivyo isipokuwa ujue wewe si mali yako mwenyewe. Ukijua wewe ni mali yako mwenyewe, utaenda unavyotaka. Bali ukijua wewe si mali yako mwenyewe, utayataka mapenzi yake kwa kila jambo, utayataka mapenzi yake. Amen.
Kweli kabisa.
Oh, thank you, Lord.
Oh, asante Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Because
Kwa sababu
it is Christ in us,
ni Kristo ndani mwetu, mapenzi yake yakiwa ndani mwetu.
willing, akitaka na kufanya mapenzi yake yaliyo mema. Yes, indeed.
Ndiyo kihakika.
Even now we are seated in heavenly places
Hata sasa tumekaa mahali pa kimbinguni ndani ya Kristo Yesu.
in Christ Jesus. So now you are in Him.
Hivyo wewe uko ndani yake.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
And He made us priests.
Na ametufanya makuhani,
Yes, sir. Priest unto Him,
makuhani kwake,
offering the spiritual praises of sanctified lips,
tukitoa dhabihu za kiroho kwa midomo safi iliyotakaswa,
spending our lives as a sweet offering unto Him. Oh my.
tukitumia maisha yetu kwake kama dhabihu safi.
Woo! Yes, sir. Yes, sir.
Ndiyo Bwana,
Not a filthy sacrifice.
sio kutoa maisha yetu kama dhabihu chafu.
No, sir.
Hapana Bwana.
Mtu fulani ni mahali fulani katika Agano la Kale walikuwa wakiambiwa kalete, wakimtoa mwanakondoo wa dhabihu, alikuwa na masharti yule kwa mwanakondoo. Hapaswi kuwa kilema, hapaswi kuwa na udhaifu wowote, anapaswa awe aliye bora sana.
Sawa. Gonjwa.
Amen.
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 Amen. Nasi tunapaswa tutoe yaliyo bora sana kama makuhani, tutoe yaliyo bora sana kwa Bwana wetu.
Sana. Amen. Amen.
Ikiwa ni kusifu, tusifu iliyo bora sana.
Sana.
Ikiwa ni kuomba, tuombe kuliko bora sana. Ikiwa ni kuabudu, tuabudu kuliko bora sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa unapiga kinanda ndugu, piga kuliko bora sana.
Amen. Amen.
Ukipiga makofi, piga kuliko bora sana. Ukipiga kelele za shangwe, piga kuliko bora sana. Haleluya.
Amen. Naam Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Hiyo ni kweli Bwana.
Yapaswa utoe kilicho safi,
Bora.
Bora sana.
kilicho bora.
Amen.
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 Kilicho bora.
Sana.
Yaani aliona hata nikimtuma malaika akakukomboe haitoshi. Na angeweza kufanya hivyo. Angeweza akatoa chochote kile kije kifanye ukombozi kwa ajili yako, lakini akaona hicho sio bora.
Kweli kabisa.
Kilicho bora kuliko vyote ni utoe uhai wangu kwa ajili ya huyu mtu.
Kabisa.
Ni jinsi gani kupasavyo wewe na mimi kutoa dhabihu iliyo bora sana kwake, kuitoa ilivyo bora sana kwake, kutumika ilivyo bora sana kwake.
Amen Bwana. Amen Bwana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Yes, sir.
Naam Bwana.
Spending our life as a sweet offering unto Him,
Kutumia maisha yetu kama sadaka tamu kwa ajili yake,
worshiping Him in spirit and in truth,
tukimwabudu yeye katika roho na katika kweli,
interceding,
tukifanya upatanisho
fanya upatanisho, and petitioning, na maombezi, priests and kings unto our God.
na maombezi, wafalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Amen. No wonder the world does not appeal to us and we are peculiar people.
Amina. Si ajabu ulimwengu haututambui na sisi tu watu wa kipekee au maalum,
Zealous unto God good works.
tukiwa tumetiwa muhuri kwa Mungu kwa ajili ya kazi yake, akitutia muhuri.
Zealous, tukiwa na juhudi kwa kila kazi njema.
Amen.
Amen.
Bwana.
Watu wa kipekee wenye juhudi kwa kila kazi njema.
Amen. Ndio.
We are his recreated. We have been recreated in him
Tumeumbwa ndani yake kwa upya tena kuwa watoto
to be children like unto our Father.
kama kwa baba yetu.
Amen. Blessed be the name of the Lord.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So we are his possession,
Sasa sisi ni miliki yake,
Kabisa.
bought with a high price.
tukiwa tumenunuliwa kwa gharama kuu sana.
Ndio.
Amen. Should we now offer our body
Je, hatupaswi sasa kutoa?
to the world lust?
Je, haitupasi nasi kutoa miili yetu kwake?
Je, no. Je, tuvitoe viungo vyetu kwa tamaa za dunia?
La, la.
Oh my. Amen. Brother Branham say, naye la hasha, haitupasi kutoa viungo vyetu kwa ulimwengu,
Ndugu Branham anasema amen.
La Bwana.
Amen.
ema wala kwa tamaa za ulimwengu, bali twaitoa miili yetu kama dhabihu safi ifaayo kwa kila kazi njema.
Amina. Amen.
Kweli kabisa.
Amen.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Now, why? Brother Branham say
Ndugu Branham anasema
from the message,
katika ujumbe.
oh my, blessed be the name of the Lord,
Amen.
the Kinsman Redeemer.
Mkombozi aliye jamaa ya karibu.
Amen. And now, I wanted to approach it from four different phrases.
Nataka nikaribia katika namna tofauti tofauti au tofauti tofauti.
Amen. He was explaining about Ruth.
Alikuwa akimwelezea kuhusiana na Ruthi.
Ruth got it wrote here. I am teach it here.
Nimeandika hapa ya kuhusiana na Ruthi.
First, Ruth
Namba 1, Ruthi alifanya maamuzi.
decided. Number two,
Namba 2,
Ruth making her decision. Decided.
Ruthi alifanya maamuzi.
That was number one.
Hiyo ilikuwa ni kwanza.
Number two, Ruth serving.
La pili, Rutu akasema
Ruth akitumika au akimtumikia.
akitumika, akimtumikia.
Number three, Ruth resting.
Namba 3, Ruthi akipumzika.
Then number four, Ruth rewarded.
Namba 4, Ruthi akizawadiwa.
Amen. As
Kama tunavyokuja, Tunaporejea,
we come back, Ruth making decision.
Ruthi akifanya maamuzi yake tena.
Ruth, after she has made a decision,
Ruthi akifanya maamuzi yake, baada ya kufanya maamuzi yake
then she is serving.
ndipo akatumika.
Then Ruth is resting.
Sasa hapa Ruthi ameweza kupumzika, na baadaye Ruthi alipewa ujira wake.
And final, Ruth rewarded. Now on the road back,
Sasa kurejea katika ile njia,
wakiwa njiani mwao wakirudi, there come a time
na ilikuja wakati
as her being a type of the church
kama alivyo tu mfano wa kanisa
or the Christian,
wa Mkristo,
and each individual represents the entire Christian nation.
na kila mmoja anawakilisha kusanyiko lote la Kristo.
Yaani mshirika mmoja hapa anawakilisha taifa lote la Kristo, anawakilisha Ukristo wote, anawakilisha mwili wa Kristo.
Amen. Amen. Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Each individual represents the entire Christian nation.
Kila Mkristo mmoja hapa anawakilisha taifa lote la Ukristo.
Did you know that?
Je, mlijua hilo?
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You in your behavior, in the way you act, and what you do, you represent the entire body of Christ.
Wewe na tabia yako, vile unavyotenda na kile unachokifanya, unawakilisha mwili wote wa Kristo.
You say, but I am just a lay member.
Unasema na
This is Brother Branham. You say, but I'm just a lay member.
mimi ni mshirika tu mdogo mchanga.
That doesn't matter.
Hiyo haijalishi.
Amen. When you take that name of Christian,
Amina. Pale tulipochukua hilo jina la Kristo,
you represent Christ and his church.
uliliwakilisha kanisa la Kristo na Kristo mwenyewe.
You should live like that.
Hivyo unapaswa uishi tofauti,
Amen. Because you are now his possession and you represent him and his church, which is his kingdom.
kwa sababu wewe ni miliki yake sasa na unamwakilisha na kanisa lake unalowakilisha ambalo ni ufalme wake.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana, unawakilisha kanisa la Kristo,
You represent the church of Christ. You represent Christian nation.
unawakilisha taifa la Kikristo.
Yes, sir.
Na Bwana, jina lake Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord. Once you take that name of Christian,
Pale tulipotoa jina la Ukristo, ulimwakilisha Kristo na kanisa lake.
you represent Christ and his church. You should live like that.
Hivyo huna budi kuishi tofauti namna hiyo.
You should live like gentlemen,
Unatakiwa uishi kama
like ladies.
shupavu mwanaume kweli kweli na mwanamke kikweli kweli.
Ya kupasa kuishi kama mwanamume halisi, like ladies.
Amen. Kama wanawake halisi.
Amen.
Amina.
Don't it never do things of the world,
Msifanye mambo ya ulimwengu, kwa kuwa macho yote ya mbinguni yamewekwa juu yenu kuwatazameni.
because the whole eye of heaven and the earth is cast on you. Yes, sir, to represent that one thing.
Ndiyo Bwana, kuwakilisha jambo hilo moja.
My.
Jamani,
Oh, Lord, have mercy on me.
Bwana uwe na rehema juu yangu.
Hallelujah. You represent that one.
Unawakilisha huyo mmoja, hilo lote.
Amen. No matter how weak you are
Haijalishi vile ulivyo mdhaifu au ulivyo mdogo mchanga,
or how little you are, hold your head right,
shikilia kichwa chako mbele, kwa sababu wewe ni Mkristo na unawakilisha Kristo na kanisa lake.
because you are a Christian and you represent the Christ and his church. Usiseme mimi ni mshirika tu wa kawaida. No, sir. Wewe unaniwakilisha mimi mahali fulani, nami ninakuwakilisha mahali fulani, ya kupasa kuishi namna fulani kama Mkristo halisi, kama dada Mkristo halisi.
Hapana Bwana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Kwa kuwa wewe si mali yako mwenyewe, ni mali ya Kristo.
Amina.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.